Ejo ejo, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Mpya TV. Ikumbukwe kwamba Novemba 23, ofisa habari na mawasiliano wa TFF Bwana Clifford Mario Ndimbo aliweka wazi juu ya mkataba wa udhamini wa ligi kuu ya NBC pamoja na kampuni ya GSM wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.1 za Kitanzania na kusisitiza kwamba mkataba huo wa miaka 2 ni kati ya TFF na GSM Group. Kwa hiyo hakuna upande mwingine wowote zaidi ambao unaweza ukazungumzia mkataba huo. E bwana, za ndani kabisa inaelezwa kwamba vilabu zaidi ya 8 vya ligi kuu vimetilia mashaka mkataba wa udhamini wa GSM, hivyo vimetaka ufafanuzi wa mkataba huo. Tume ya Ushindani FCC imeagiza kupatiwa nakala ya mkataba wa udhamini wa ligi kuu kati ya GSM na TFF ili kuchunguza kama kutakuwa na upangaji wowote wa matokeo kupitia mkataba huo. FCC ni Fair Competition Commission. Sasa hapa tunakusogezea video fupi umsikie mkurugenzi wa FCC akijibu tuhuma hizo.
Kwamba GSM anaidhamini Yanga ambayo inashiriki katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ya mpira wa miguu, lakini sasa anadhamini pia ligi yote kwa ujumla. Sasa hili tunalisemaje kuhusu kiushindani? Sasa niwaambie tu kwamba jana, no, leo siku ya Alhamisi, siku ya Jumatatu imekuja malalamiko kwa maandishi kutoka kwa wadau wakilieleza hilo. Sasa kwa sababu limeshaanza mchakato wa kushughulikiwa, kwa sisi tunapokea malalamiko au hoja kutoka kwa wadau, zimekuja kwa maandishi wakitaka kujua kama kitendo hicho hakitaathiri ushindani katika ligi kuu. Hoja ni hiyo tu. Je, kwa kufanya hivyo kutakuwa na ushindani? Je, Yanga inaweza ikanufaika zaidi kwa sababu mdhamini wao anadhamini na timu nyingine? Sasa hilo siwezi kulisemea kwa sasa kwa sababu tayari limekuja rasmi, tunalifanyia kazi na tutatoa tamko letu au majibu yetu baada ya kupitia na kujiridhisha kwa kuzingatia kanuni za ushindani na kama kweli linahusiana na ushindani ama la, alafu tutalieleza. Labda niwaambie tu kwamba watu, jambo hili hata nyie kupitia kwenu ni jambo la kawaida tu, sio jambo la kushtua, ndio kazi zetu. Sisi tulipo ni kama mahakama. Mahakamani mtu anaweza akafungua kesi haina msingi, lakini huwezi ukamwambia au haina msingi, huwezi ukaamua kabla ya kufungua. Kwa hiyo unafungua kesi, unashtaki, inapigiwa hakimu au jaji, inapigwa taarifa za baadaye wanaitupilia mbali au wanaamua kwamba uko sahihi kutokana na yale yaliyopo. Sasa nimeona hili la GSM labda pia limekuwa na ushabiki wa Simba na Yanga. Mimi binafsi sijauona. Nimeona tu kwenye magazeti mlipiga picha watu wamesema mkataba huu, mkataba kama upo unasemaje? Nilichoona ni picha tu, nadhani walikuwa wanakabidhiana bunge. Sasa kwa kupata hizi tutaomba taarifa fulani fulani kutoka kwenye vyombo husika na tutaangalia kama kitendo kile kinaathiri kwa namna yoyote ile ushindani. Na hii kwa FCC sio mara yetu ya kwanza. Ameeleza kulikuwa na swala la Simba walipotaka kuunganisha yale makampuni yao, ile kampuni na kuiunda, walikuja FCC, utaratibu ukafuatwa, wakalieleza, baadaye ikatolewa maelekezo. Lakini zaidi ya hayo, sijui kama mnajua hata matangazo ya Azam kupata haki ya kutangaza ligi kuu ya Tanzania Bara, kuna kampuni zilikuja FCC pia kupinga kwamba kwa nini atangaze Azam tukanini. Sasa wakileta malalamiko unayapokea, alafu unafanyia kazi. Tumemaliza kuyashughulikia juzi, tutawajibu wale walalamikaji kwa mujibu wa matokeo tuliyoyaona, kama malalamiko yao yana msingi au hapana. Kwa hiyo walikuja Simba, wakaja kampuni nyingine ya TV kupinga Azam kupata hiyo haki, lakini pia sasa tumepata wengine wanaozungumzia habari ya GSM. Sasa huwezi kusema chochote mpaka upate nyaraka ambazo ndio tumeziomba kutoka kwa mamlaka husika. Taratibu zitafuatwa na tutajulisha matokeo yatatolewa kwa mujibu wa kile tutakachokiona. Ninachotaka kuambia watu tu, Wasiwe na mashaka kwamba hivi vitu ndo vilivyo. Mtu akiwa hajaridhika na kitu anakuja, lakini sisi tutaiangalia kitaalamu na kwa kuzingatia kanuni za kitaaluma kuone kama hizo hoja zilizotolewa ni za msingi au hapana, na nini kitu stahiki cha kuamua. Kwa hiyo hiyo tutasema. Ili la pili la mwekezaji.